Katika live hii ambaye nimeona niweze kumjibu ndugu yangu na rafiki yangu ambaye anaitwa Stephen Kasina. Stephen Kasina kuna mambo ambayo aliyasema kwenye video yake na hatuwezi kuyanyamazia kimya, na sio yeye peke yake, bali tutamjibu na dada fulani ambaye tungefanya mjadala na yeye leo, anaitwa Lois Jane. Huyu Lois pia yeye nina video yake ambaye leo nataka niweze kuijibu na nitaijibu kupitia hoja za maandiko. Kwa hivyo ninawakaribisha nyote, na wale ambaye mko katika TikTok nitaweza kubadilisha kamera muweze kuangalia laptop yangu hapa, kwa sababu nataka niweze kujibu hoja ambazo zimetolewa na hawa ndugu ambaye hatuwezi kunyamaza kimya, lazima tuweze kujibu. Sasa ninaomba niweze kuzitolea video zao majibu leo, ingawa nilikuwa nimekaa kimya kidogo, lakini kwa sasa nimeamua kuweza kujibu video zao. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye amemuona Kasina, anaweza akamwambia aweze kukaribia ili tuwe pamoja katika kujibu hoja yake ambaye ameitoa katika video ambaye niko nayo hapa, na tutamsikiza alafu baadaye tutaweza kujibu. Na haswa ningetaka wale ambaye ni Waadventista wa Sabato, maana kuna kesi ambayo wanafaa kujibu, na wasije wakachukulia mzaha, bali kuna kesi ya kujibu kwa hoja zao. Sasa
Niko na ujumbe kidogo tu wa ku encourage, maana tunapoangalia kanisa letu la Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo shetani analipiga vita, na shetani halali kwa sababu ya kanisa hili, anaangalia vile atakavyolichafua na kuliharibu ili watu wa Mungu wasipate ujumbe.
From WhatsApp, A. From WhatsApp, Ibrahim, State House Control, a link. From WhatsApp.
Kanisa la Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist, under hii logo, hii ndio logo ambayo iko na inapokuwepo hii logo, shetani anapiga vita sana na hataki watu wakijua ukweli. Na nikwambie kitu mpendwa, kanisa hili Mungu mwenyewe ndiye analitunza, na usije ukadanganywa na yeyote eti kwamba kanisa la Mungu limeanguka, limekuwa Babylon. Ukisikia mtu yeyote anasema kanisa la Mungu under hii logo ni Babylon, ujue kwamba huyo ni agent wa shetani, hajatumika na Mungu. Hata ukisoma vitabu vya roho nabii vinazungumzia the same same thing. Kwa hivyo kanisa hili ndio kanisa ambalo Mungu ametuita ndani yake, na kanisa hili hatutoki ndani yake. Kama hili ni kanisa la Mungu, Waadventista wa Sabato liko Lukore, maeneo ya Lukore, na kanisa hili linasimama hapa kwa ajili ya kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Ukiona mtu yoyote ametoka kwa kanisa hili la Waadventista, na najua kwa comment watajaa hapo sana, hiyo inijalishi. Ukiona mtu yeyote ametoka kwa kanisa la Seventh Day Adventist lenye liko na hii logo na akatoka na akaanzisha yake kando, huyo mtu hakuna Mungu ako hapo. Kazi yao ni kujipiga kifua, oh, kujeni tujadili tufanye. Hakuna kitu kingine kiko pale, ni mijadala, mijadala, mijadala. Wakati watu wa Mungu wanahitaji kupata ujumbe wa kweli, na wanapata kupitia kanisa gani? La Waadventista wa Sabato. Waulize hata wao wenye wametoka na wakaanzisha makanisa yao, wametoka wapi? Kanisa hii ndio imewalea. Kwa hivyo ukiona mtu yoyote anapiga kanisa hili, ujue kanisa hili ndilo kanisa la Mungu. Inaitwa Church Militant, haijakuwa Church Triumphant. Ngoja nikuulize, si hata Waswahili wanasema mti mwema upurwa mawe. Wewe umeiona mtu watoto wanang'ang'ana na acacia tree, wanang'ang'ana miti kupiga acacia tree, umeiona wapi? Lakini wanang'ang'ana na maembe, machungwa na avocado, maana wanajua hapo wanapata matunda, kwa sababu Hiyo ndio kile Mungu ameweka pale. Yaani shetani ako na vita na kanisa hili. Shetani ako na vita na kanisa la Waadventista wa Sabato. Shetani hana shida na kanisa lingine. Shetani hana shida na Waislamu. Shetani hana shida na Katoliki. Kwa sababu gani? Tayari wako huko. Lakini ako na shida na kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa sababu gani? Hili ndilo kanisa ambalo linabeba ujumbe wa maonyo kipindi cha mwisho. Kanisa la Waadventista wa Sabato. Wote ambao utaona wanazungumza, wote ambao utasikia wote wametoka hapa. Kwa nini? Hili ndilo kanisa la Mungu ambalo limetajwa katika Ufunuo 12. Different interpretations zitakuja na utaziona kwa comment, lakini hii isikujalishe. Kaa imara katika kanisa la Mungu, ujivunie kuwa Mwadventista wa Sabato. Huo ndio ujumbe ambao nimekuwa nao kwako jioni ya leo na siku ya leo. Tudumu katika kanisa la Mungu. Na ukisikia mtu anasema hiyo logo imeharibika, twende kwa original, muulize original ni gani? Atakupeleka kwa ile imechorwa dunia na malaika, hiyo ndio atakupeleka kwa, atakwambia ni original ambayo imeanza kuwa in existence mwaka wa 1968. Sasa kama imeanza kuwa 1968, muulize original ni gani? Tutakuja kuonyesha original ni gani. Bado tunaangalia angalia vile watu wanaenda. Original tutakuja kwa. Kwa hiyo ukisikia ati oh amekaa kwa logo ambayo muulize original ni gani? Bwana akubariki sana. Na tukae katika kanisa la kweli la Mungu, kanisa la Seventh Day Adventist under logo hii. Hii ndio kanisa la Mungu.
Kwanza kila mmoja ameweza kumsikiza mtumishi Kasina, na hoja za Kasina ni kupigia debe kanisa la SDA ambalo anaonyesha logo yake. Kwa hivyo Kasina anapigia debe kanisa la SDA ambalo anaonyesha logo yake hapo, na Kasina anasema hakuna kanisa lingine isipokuwa hilo, na hilo ndiyo kanisa ambalo linapigwa kwa mawe na watu wote ambao wanalikosoa kanisa hili wametoka ndani ya kanisa hiyo. Sasa mimi kitu ambaye ningeomba kumuuliza Kasina ni kwamba makanisa yako mengi. Kuna kanisa ya Katoliki kila wakati inakosolewa, tuna Waprotestanti kila wakati wanakosolewa, hata Waislamu tunawakosoa kila siku. Kwa hivyo kama kanisa kukosolewa ndio inakuwa ya Mungu, kama kanisa kukosolewa ndio inakuwa ya Mungu, basi hata Waislamu basi ni wa Mungu, maana Waislamu wanakosolewa kila wakati. Lakini mimi sitaki kwenda kwa hiyo, nataka kutoa hoja ambazo zinasababisha kanisa hili lisije likawa kanisa la Mungu kwa sasa, na wale ambao ni Waadventista wa Sabato wa kweli, tunapoongelea kanisa hatuongelei dhehebu ama hatuongelei kanisa la kijumla ambaye kama hili ambalo kanisa Kasina analiongelea. Tunapoongelea kanisa ambalo liko chini ya General Conference, yani SDA ambayo inaongozwa chini ya mfumo wa General Conference, tuna hoja zinazosababisha tuseme ya kwamba si kanisa la Mungu, si ati ya kwamba tunawaonea, si kwamba tunawaigilia, hapana, bali tuna hoja ambazo zinasababisha tuseme ya kwamba hili kanisa si la Mungu. Na kwa sababu hoja hizo tuko nazo, wale ambao ni Waadventista wa Sabato, naomba tuweze kufuatana polepole hapa ili tuweze kumjibu Kasina kwa nini hiyo dhehebu aliyo ndani anayoipigia debe sio kanisa la Mungu tena, na Mungu hayuko ndani yake. Wamebaki peke yao na Mungu hayuko katika hilo dhehebu, kwa sababu dhehebu hilo limemuasi Mungu wa mbinguni, sawa na vile Waisraeli walipomuasi Mungu, Mungu aliwaondokea. Hata wakati Yesu alipokuja hapa duniani alipata dhehebu la Kiyahudi na kulikuwa na madhehebu mengine ambayo yalikuwa yanapigana na watumishi wa Mungu. Wakati Yesu alipowaita watu kutoka kwenye dhehebu hilo ama sinagogi, walianza vita na wale watu ambayo walianza kukosoa sinagogi lao, Na mwisho wakampiga Stefano mawe kwa sababu Stefano alionyesha ya kwamba dhehebu lao limeasi na sio kanisa la Mungu tena. Kwa hivyo walijawa na ghadhabu, walijawa na hasira, hawakuweza kuvumilia ukweli ambao ulikuwa unapelekwa na wale ambaye walikuwa ni reformer wakati huo. Yesu alikuwa mmoja katika reformer ambaye aliondoka kwenye sinagogi. Aliondoka kwenye sinagogi kwa sababu aliogopa. Alitoka kwenye sinagogi kwa sababu sinagogi hilo liliasi. Sasa hapa ninaomba tuweze kuangalia quotations na hoja ambazo nitazijenga kwa ajili ya kumjibu Kasina ya kwamba kanisa hili haliwezi kuwa kanisa la Mungu tena. Quotation ya kwanza ambaye tunaisoma pale imeandikwa MS ya 1895 paragraph 5, na kuna Message of the Lord page 3, page 396, page 396. Uliza kama amepata. Page 396 ambayo inasema ya kwamba katika ofisi inayoongoza Waadventista wa Sabato duniani imemuasi Mungu, imemuasi Mungu wa mbinguni na sio kanisa la Mungu tena, is no longer voice of God. Kama watu ambao wanadhani ya kwamba ofisi ya General Conference inaongoza watu wa Mungu duniani, wanatakikana wajue ya kwamba imepitwa na wakati. Watu wa Mungu wanarudi katika misingi na watu wa Mungu wanarudi katika ukweli, sio kukaa katika dhehebu inayekuondoa katika ukweli na ukweli wa Mungu. Kwa hivyo lazima watu warudi katika ukweli wa Mungu ili wawe ndani ya kanisa la Mungu. Sasa ninaomba tusafiri pamoja, nikuonyeshe ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya tuseme ya kwamba kwa sasa hawa wa SDA kwa leo hawawezi kupeperusha bendera ya kanisa la Mungu kwa sababu kitu ya kwanza wameingia katika ekumene, na ekumene ni kudai ya kwamba wameunganika na madhehebu yote ya kidunia na kuhesabiwa ndani ya madhehebu hayo. Sasa sijui Kasina anapoogelea dhehebu ambalo ni la SDA, kwa nini asije akatetea paka Katoliki? Kwa sababu Katoliki wameungana na SDA, wameungana na SDA kwa ajili ya kuwa kanisa moja la kidunia. Yaani Katoliki na SDA wametengeneza kanisa moja la kidunia kwa sababu wameungana na ecumenism. Sasa katika quotation hii ya Selected Message Book 1 page 122 paragraph 1 inasema, "Are we hoping to see the whole church revived? That time will never come. There are persons in the church who are not converted and who will not unite in earnest." Kwa hivyo kuna watu ambao hawataweza kuokoka kabisa kabisa ndani ya kanisa mzima. Sasa ni nini kitakachosababisha tuweze kujua ya kwamba hili kanisa limemuasi Mungu wa mbinguni na hatuwezi kukaa hapo tena? Hapa kuna quotation ambaye inaongelea uongo unaoitwa Alpha na uongo unaoitwa Omega. Kwa hivyo quotation hii ambayo ni Selected Message Book 1, Selected Message Book 1 page 204 paragraph 2 inaongelea apostasy, Omega apostasy na Alpha apostasy. Katika Alpha apostasy kulikuwa na mtu ambaye alitokea kwenye ofisi ya Waadventista wa Sabato na kufundisha uongo kuhusu Mungu. Yaani akafundisha fundisho ambalo liliharibu nafsi ya Mungu. Na Waadventista wa Sabato walikuwa na fundamental principles ambazo walikuwa wanaziamini, walikuwa wamejenga misingi yao katika hizo fundamental principles ambazo walikuwa wametoa kwenye maandiko matakatifu. Sasa wanasema the fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years would be accounted as error. A new organization would be established. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wakati fundamental principles zitakapohesabiwa kuwa na makosa ama zikataliwe, ndipo kutakuwa na organization ingine. Kwa hivyo organization ingine itakuja kufunguliwa na kukataa fundamental principles. Kwa hivyo fundamental principles ndizo zilikuwa zinaeleza ni nini ambacho Waadventista wa Sabato wanaamini kinyume na makanisa mengine. Sasa katika kanisa la Waadventista wa Sabato waliingia watu ambao ni majasusi, wanaitwa makafiri walioingia kwa siri, hawa akina Leroy Froom. Hawa akina Leroy Froom walipoingia kwa SDA walikuja wakiwa mission ya kubadilisha imani yao na haswa kumbadilisha Mungu wao ambaye walikuwa wanamwabudu, kama vile Israeli walipomwacha Mungu wa kweli na wakaingia katika Mungu wa uongo ambaye alikuwa anaabudiwa juu ya meza ya Jezebeli, ndivyo ICDA leo wamemgeukia Mungu wa Jezebeli, Mungu wa Gome, Mungu ambaye anaunganisha makanisa yote ya kipagani hapa duniani. Wa SDA wamemkumbatia huyo Mungu na kumwacha Mungu wa Biblia, Mungu ambaye aliabudiwa tangu zamani na manabii na mitume, na wakaletewa Mungu wa kigeni na hawa majesusi kutoka Vatican akina Leroy Froom. Ukiangalia hapa kuna vitabu ambavyo ningetaka Waadventista wa Sabato waende wazifanyie research, wasisome. Kitabu cha kwanza kinaitwa Selected Message Book 1 ambaye tukimekisoma, ambaye kinasema the principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church would be discarded, our religion would be changed. Kwa hivyo kumetolewa unabii ya kwamba kanisa la SDA litabadilishwa wakati fundamental principles zitakapokataliwa, kanisa la SDA litakuwa limebadilishwa, our religion would be changed. Sasa ningetaka Kasina aje atuambie hii dini ya Wasabato, unabii huu utafika lini ya kwamba dini yao itabadilishwa? Tayari imebadilishwa ama tunaendelea kugoja ibadilishwe? Fundamental principles zimekataliwa ama bado zinakubalika? Hiyo ni hoja ambazo Kasina pamoja na wenzake akina Pastor Sitati hawawezi kuzijibu. Watajadili na Waislamu, lakini hawatawahi simama kujadili na sisi, hawatawahi kuja kujadili na sisi kwa sababu hoja ambazo tuko nazo hawawezi wakazijibu. Sasa kulingana na quotation ambazo Waadventista wa Sabato wanafaa kuzikubali ni ya kwamba hatufai kuacha dini yetu, hatufai kutoka katika misingi ambayo iliwekwa. Lakini tunaambiwa ya kwamba kuna watu watakaokuja watakaozibadilisha fundamental principles ambazo zilipewa kanisa la Masaliwa, na zitakapokataliwa ndio dini yetu itakuwa imebadilishwa. Katika kitabu kinaitwa Manuscript Release Volume 20 page 151 inasema we cannot now step off to the foundation that God has established. We cannot now enter into a new organization, for this would mean apostasy from the truth. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hatufai kuacha misingi yetu ambaye tulijenga kwayo. Hatuwezi kuingia katika misingi mingine ambaye ni migeni, ambao ni misingi mpya. Sasa katika fundamental principles walijenga katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 ya kwamba that there is one God, a personal spiritual being, the creator of all things, omnipotent, omniscient and eternal, infinite wisdom, holiness, justice, God, goodness, truth and mercy, unchangeable and everywhere present by his representative, the Holy Spirit. Wakajenga katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wake ni wa 7. Huu ndio msingi wa kwanza ambao hatufai kuubomoa. Msingi wa kwanza ni kumjua Mungu wetu ni nani. Who is our God? Who is our true God? Watu kama hawatajua Mungu wao, hiyo ingine itakuwa ni kelele. Hiyo ingine itakuwa ni kelele. Kwa hivyo tunafaa kuulizana, na Kasina anatakikana kama inawezekana aje akajibu, na kama kweli unajua nasema ya kwamba tunasema mjadala mjadala. Sijui kwa nini Kasina anafanya mjadala na Waislamu. Anatakikana hata mjadala na Waislamu aache, kwa sababu Waislamu kila wakati wanataka mjadala. Kwa nini Waislamu wanataka mjadala? Kwa sababu Kasina na Waislamu hawaelewani.
Wale ambao wanakataa hoja za Kasina kuhusu kanisa la SDA, Kasina anafaa kuzijibu. Kasina anafaa kuzijibu. Kwanza, hoja ya kwanza ni kwamba kanisa la SDA wametoka kwenye fundamental principles na wakazifanya kuwa hela, wakambadilisha Mungu wao na wakaingia kwa Mungu wa wapagani. Mungu wa wapagani, Mungu ambaye anaabudiwa katika meza ya Jezebeli wa leo. Jezebeli wa leo ameunganisha makanisa yote katika Mungu wa utatu. Mungu wa utatu ndiye anaunganisha makanisa yote ya kidunia, wakati kanisa la Mungu la Biblia haliwezi kuunganisha makanisa yote ya kipagani ya dunia, hayawezi yakaungana abadan katani. Hatuwezi tukaungana na kanisa Katoliki, hatuwezi tukaungana na Waprotestanti, kwa sababu Waprotestanti wamekataa amri ya Mungu ya nne, tena wamemkataa Mungu wa Biblia. Hatuwezi tukauganika na wao. Lakini leo ninaomba niulize wale ambayo wanasoma, kwa sababu hapa nimekuambia ya kwamba katika imani ya Waadventista wa Sabato ya kale walikuwa na fundamental principles. Hawakuwa wanakubalika kuungana na makanisa mengine. Walihesabiwa kama kanisa la uzushi, walihesabiwa kama cult. Wa SDA mlifikaje mkaja mkahesabiwa kwamba nyinyi ni katika makanisa ambaye ni genuine duniani? Makanisa genuine duniani yanayohesabiwa na dunia kuwa ni makanisa genuine ni yale makanisa yamekubaliana na dunia. Lakini kanisa la Mungu haliwezi kukubaliana na dunia. Lazima kanisa la Mungu litateseka hapa duniani kwa sababu litakuwa kinyume na Mungu wa dunia. Sasa leo kanisa la SDA wamekujaje wakaungana na kanisa la dunia katika Mungu wao? Makanisa leo ukiguza utatu, hauguzi Mungu wa SDA, unaguza Mungu wa makanisa ya kidunia. Kwa hivyo makanisa ya kidunia yameuganika katika Mungu anayeitwa Trinity. Hilo hata ndio swali unafaa kujiuliza, ndio ujue Trinity ni Mungu badia, ni Mungu wa uongo. Wewe jiulize, makanisa yote ya kipagani, makanisa yote badia, manabii wote wa uongo, Mungu wao ni utatu. Inakuwaje Mungu wa utatu auganishe makanisa yote ya ajabu ajabu? Sasa tunaona ya kwamba katika SDA tunaona ya kwamba walimwacha Mungu yule wao ambaye anapatikana pale juu. Walikuwa wanaamini that there is one God, a personal spiritual being, the creator of all things. Wakaja wakasema, wakabadilika, wakaingia kwa Trinity, wakasema that there is one God, Father, Son and the Holy Spirit, a unity of the co-eternal person. Kwa hivyo wa SDA walikuwa na a person, Mungu ambaye ni a personal being. Lakini leo wa SDA wana three persons, one God. Yaani Mungu ni watatu wanaotengeneza Mungu mmoja. Lakini zamani walikuwa na Mungu mmoja ambaye alikuwa nafsi moja ya kiroho. Inasema that there is one God, a personal spiritual being, the creator of all things, omnipotent, omniscient. Yaani Mungu wa Wasabato hakuwa Mungu wa utatu. Mungu wa utatu amekuja kuingia kwa Wasabato juzi. Kwa hivyo kanisa la SDA limemwasi Mungu wa kweli wa Biblia na kuingia katika Mungu wa wapagani. Leo wanamwabudu Mungu wa wapagani. Na ukiangalia hapa wanasema the fundamental principles that sustained the work for the last 50 years would be accounted as error. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wakati fundamental principles za Waadventista wa Sabato zitakapobadilishwa ndipo dini yao itakuwa imebadilishwa. Sasa kumbe dini ya Wasabato iliweza kubadilishwa. Sasa katika hii imani ya Waadventista wa Sabato, mimi sitaki kuongelea watu wa Jumapili na sitaki kuongelea Waprotestanti na sitaki kuongelea kanisa ingine yoyote. Namjibu Kasina, ninamjibu Kasina. Kasina ndiye najibu yeye. Sasa Kasina, katika fundamental principles wa Sabato waliamini that as the man of sin, the papacy has thought to change times and laws, the laws of God. Danieli 7:25. And has misread almost all Christendom. Yani Wakristo karibu wote Wamedanganyika na papacy. Papacy imeharibu Wakristo wote, na ni kweli. Hawa Wakristo wote unaona wakipiga kelele huku kwa mitandao ni kanyanga twende, hawajui wanatoka wapi, wanaelekea wapi. Wakristo wengi wanaoongea kwenye mitandao ni kanyaga twende, wameshadanganywa na papacy. Papacy imewadanganya. Lakini Waadventista wa Sabato walikuwa wanajua namna gani shetani anatumia papacy, na nitakuonyesha leo namna gani shetani anatumia papacy kwa ajili ya kudanganya Wakristo duniani. Sasa leo Wakristo, leo Wasabato wanasema the universal church is composed of all who truly believe in Christ. Yaani katika ile Isaya 4 inasema ya kwamba wanawake saba watamshika mtu mume mmoja, wakisema wanataka tu jina lake, hawataki nguo zake, hawataki chakula chake, wanataka tu jina lake. Ndivyo walivyo madhehebu ya leo. Madhehebu ya leo wanataka neno Kristo, wanataka waitwe wa Kristo, lakini hawataki mafundisho ya Biblia. Wanataka tu jina wa Kristo. Ndio maana wanauganika makanisa yote duniani. Hawa ndio wanauganika makanisa wote duniani, na wanapounganisha makanisa yote duniani wanauganika katika fundisho hili la Mungu wa uongo ambaye anaitwa Mungu wa utatu. Sasa tukija katika kumjibu, aliweza kuuliza ya kwamba anataka kuambiwa logo original ni gani. Hakujibu, alisema ya kwamba atajibu, tunamngojea aje ajibu. Lakini katika logo ambaye wa Sabato wako naye tunapoongea leo ni logo iliyo na msalaba ambao umeinama. Ukiangalia hapo kuna msalaba ambao uko katika logo ya Wasabato ambaye huo msalaba umeinama. Wasabato sasa tunawauliza, huu msalaba ambao umeinama ni wa nani? Huu msalaba ambao umeinama ambao uko katika logo yenu ya leo ni wa nani? Huu msalaba ni wa nani? Kwa sababu huu msalaba haukuwepo na hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa hakuna msalaba wa Yesu ambao tuseme ni msalaba wa Yesu mnaogelea, lakini huu msalaba umeinama. Huu msalaba wa Sabato umeinama. Huu msalaba ambao umeinama unapatikana kwenye kanisa la Kiiluminati. Kanisa la Kiiluminati, na Illuminati inaongozwa na papacy. Papacy ndio inaongoza devil worshiper, papacy ndio inaongoza Illuminati, na kanisa lolote ambalo liko na msalaba ni kanisa linalokubali ya kwamba linaongozwa na papacy. Lakini Wasabato zamani walikuwa wanaweka roho yao kama malaika watatu, wakiwa wanakusudia ujumbe wa kwanza, watu wamche Mungu, wamtukuze na wamsujudie yeye aliyeumba. Malaika wa pili, watu waambiwe watoke Babeli, na malaika watatu ni kwamba watu wasimwabudu mnyama na sanamu yake na wasipokee chapa katika kibaji cha uso wao. Sasa ilikujaje SDA wakaacha jumbe hizi tatu wakaingia kwa msalaba ambao umeinama? Alafu Kasina anatuambia hili ni kanisa la Mungu, hili hili. Hili ni kanisa la Mungu, hili hili hili. Hili ni kanisa la Mungu, hili hili. Litakuwaje kanisa la Mungu wakati mumebadilisha mpaka saini yenu? Saini yenu ikawa ni msalaba ambao umeinama. Msalaba ambao umeinama, ambao msalaba huo unapatikana kwenye kanisa la Illuminati. Niko na video lakini iko mbali, sitaweza kuionyesha kwa saa hii, lakini video niko naye ya kudhibitisha kitu kama hiyo. Sasa hapa tuko na kiongozi mmoja ambaye kiongozi huyu alikuwa anapatikana katika ofisi kubwa ya Waadventista wa Sabato, anaitwa Gideon Diop, ni Director of the Public Affairs and Religious Liberty Department, Seventh Day Adventist Church. Huyu ni Jesusi ambaye hakuna mkutano wowote wa Papa hajawahi kosa kuhudhuria. Amekuwa akihudhuria mikutano yote ya Papa. Sasa huyu ana kitu anakiri. Anakiri, anasema hivi: I was doing a PhD in New Testament in France in the Catholic University of Paris. Kwa hivyo huyu ndio ambaye alikuwa katika ofisi ya kidunia ya Waadventista wa Sabato. Elimu yake amesoma kwenye kanisa la Wakatoliki, University ya kanisa Katoliki. Anasema I went to the Catholic University of Paris again. Sasa hapa chini ndipo mimi nataka nipaogelee, kwa sababu kama hatutaelewana katika Mungu, Kama hatutaelewana katika Mungu, nataka nikuambie ibada hiyo itakuwa ibada badia. Sasa hapa chini wanasema we belong to the family of Christians who confess the Trinitarian God. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wa SDA wamekuwa family of Christians wale wana confess the Trinitarian God. Sasa huyu Mungu wa utatu aliingia lini kwa SDA? Kwa sababu hakuwepo. Na kama aliingia, aliingia akitoka wapi? Huyu anaitwa Mungu wa dunia, ambaye huyu Mungu wa dunia ndiye sasa hivi ameunganisha makanisa yote ya kipagani na makanisa yote ambaye imeasi. Makanisa yote yameasi yanamwabudu huyu Mungu wa utatu, kama vile ilivyokuwa wakati wa Eliya. Eliya alikuja kuwarudisha Waisraeli kwa Mungu wa kweli, kwa sababu walikuwa wamedanganyika na ibada za manabii wa uongo waliokuwa wamedanganyika na Ahabu wakiwa na Jezebeli. Jezebeli alikuwa mke wa Ahabu. Leo Jezebeli wa leo ni kanisa Katoliki, Ahabu wa leo ni papasi. Kwa hivyo kupitia kanisa la Katoliki na kupitia utawala leo wa Kirumi wanatengeneza ibada moja ya kidunia kwa kumwabudu Mungu wa utatu. Huyu Mungu wa utatu ni shetani. Huyu Mungu wa utatu ni shetani. Nataka niwaambie wale ambaye mnamwabudu Mungu wa utatu, mnamwabudu shetani makanisani, kwa sababu shetani anaabudiwa kupitia papasi. Kanisa la Katoliki ndilo linalo msukuma shetani duniani. Angalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari wake ni wa 4. Mimi najua hii ni injili ambayo itafanya mchukie na muumwe, lakini sina otherwise, lazima niwaambie ukweli kwa sababu ndio iko hivyo. Iko hivyo. Wewe utaumwa tu, lakini huo ndio ukweli. Inasema hivi, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa yule mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Kwa hivyo mnyama huyu ni papasi ambaye anaunganisha makanisa yote kwa Mungu mmoja wa gome, Mungu wa utatu. Kwa hivyo kanisa la SDA kwa sasa lenye liko kwenye mfumo wa General Conference sio kanisa la Mungu tena, kwa sababu limekubali kuungana na dunia. Ndio unaona ya kwamba sasa hivi wanauganika na papasi. Ndio unaona hapo, unaona hapo, huyo mwenye amevaa kofia kahoiti, huyo mwenye amekaa katika kofia kahoiti, kiti yenye anakalia ndicho kiti ambacho Mungu anaongelea katika Biblia, katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kinaongelea kiti au mamlaka na uwezo ambao uko katika kiti ambaye hawa watu wanakalia. Hawa watu wanakalia kiti ambacho shetani amewapea. Ndio maana Wakristo wengi wamekuja kuabudu Mungu wa uongo kupitia sistemu hii. Ukiwaambia wanakuambia Yesu ni Mungu, ni kama kwamba Yesu ni Mungu ndio utatu. Ukiwaambia fundisho hili la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho limejificha siri kubwa sana. Sio kusema tu ati Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Kuna siri kubwa hapo ya shetani. Kuna siri kubwa hapo ya kuabudiwa kwa shetani chini ya huyo Mungu wa gome anaitwa Utatu, ambaye ameunganisha makanisa yote duniani. Ukikataa utatu dunia ya leo, wewe si Mkristo. Ukikataa leo utatu, umetegwa na makanisa yote duniani, kwa sababu utatu ndio umewaunganisha. Watahitarafiana katika mafundisho mengine, lakini hawahitarafiani katika fundisho hili la utatu. Sasa ndio naona kwa mfano, naomba umsikilize huyu, naomba umsikilize huyu dada huyu.
Nabii, sijui mtume.
Nataka tumusikie, sijui kwa nini amekwama.
Nilikuwa nataka tuweze kumsikiza, uone siri kubwa ambayo iko katika hawa watu. Ndugu zangu, nataka niwaambie ya kwamba huyu Mungu wa utatu amewaunganisha katika ibada moja ya kidunia ya kumwabudu shetani. Hebu kwanza tumsikize huyu.
Trinity in the Bible. There is a big debate just to confuse us. Whether to call it Trinity, whether to call what, a big debate. The truth is, we have someone called God the Father. Is it? Si yuko? Hey, si yuko? Hey, God the Father. And we have God the Son, is it? Yes.
Sasa nikuulize kwa mfano, huyu mama anainjili, anahubiri na watu wengi wanamsikiza, lakini anatuambia kwamba yeye doctrine hii ya Trinity ambayo wana believe in, ya kwamba si kuna Mungu Baba, si yuko, si yuko, kuna Mungu Mwana, si yuko, si yuko, kuna Mungu Roho Mtakatifu, si yuko, si yuko. Wewe ukihesabu ya kwamba Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho, unakujaje tena kuambiwa Mungu ni mmoja wakati umetajiwa miungu watatu? Unachanganywaje kwa akili ya kwamba Mungu mmoja, alafu unaambiwa kuna Mungu Baba yuko, kuna Mungu Mwana yuko, kuna Mungu Roho Mtakatifu yuko, alafu unaambiwa Mungu ni mmoja? Uone unachanganyikiwa. Uone unachanganyikiwa. Katika fundisho la Trinity limejificha siri kubwa, na kama wewe ni miongoni mwa Wakristo ambao hawajui ni nini ambacho kimejificha katika fundisho hili la utatu, basi uko na safari ndefu ya kwenda. Uko na safari ndefu ya kwenda. Unajua watu leo nikiwaambia fundisho hili la utatu limejificha siri kubwa, mpaka fundisho la ushoga leo, ushoga duniani umejengewa misingi yake hapo. Lakini nikisema hivyo karibu muandamane nyote dunia mzima mkisema Dasha amesilimu. Mimi sijasilimu na siwezi kusilimu. Mimi siwezi kuwa Muislamu. Mimi siwezi kuwa Muislamu. Sikia kutoka kwa mdomo yangu. Lakini mimi siwezi kuamini fundisho la utatu, maana nishapata ushahidi. Ni fundisho la uongo, ni Mungu wa uongo. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu, Kasina pamoja na huyu Makoro, huyu mama, tafadhali jichunguzeni. Jichunguzeni. Hatukatai kanisa la SDA bure. Hatukatai fundisho la utatu bure, bali tunalikataa fundisho la utatu kwa hoja ya kwamba si fundisho la kibiblia, ni Mungu wa kipagani anayeabudiwa katika meza ya Babeli, katika meza ya Jezebeli, na watu ambao wanaabudu Mungu wa utatu wako Babeli. Wako Babeli. Huwezi kuabudu Mungu wa utatu alafu tudanganye wewe ni mshirika wa kanisa la Mungu. Haiwezekani. Nyote mko Babeli. Kama vile watu walipelekwa Babeli na Nebukadneza, wakaenda kuabudu sanamu, wakakataa vijana watatu, ndivyo ilivyo mpaka leo, ya kwamba watu ambayo wanamwabudu Mungu wa kweli ni wachache, lakini watu wengi leo wamebebwa na upepo wa utatu. Watu wengi hawafikirii ni kitu gani kimejificha katika huu utatu. Mimi ninapoongelea utatu siongelei Yesu ni Mungu. Unajua watu wengi ukisema hakuna utatu wanasema Yesu ni Mungu. Kusema Yesu ni Mungu ndio utatu. Kusema Yesu ni Mungu si utatu. Utatu ni kusema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Sasa nyinyi mnateteaga tu Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Huyu Mungu Roho, kwani hamtetei kwa nini? Kwa nini mnataka tu Yesu Mungu? Huyu Mungu Roho, kwani nyinyi hamtaki? Wakati mnasema ya kwamba mnakubali utatu, kwani utatu ni Yesu Mungu? Maana ukitaja tu utatu, watu wanasema Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Kwani Yesu ni Mungu ndio utatu?